Namba tatu, kukopa ovyo bila mpango wa kulipa. Katika maisha haya tulionayo, hatuwezi kukwepa kukopa. Haya maisha tulionayo tutakopa, ila usikope zaidi ya yaani ukashindwa kulipa. Huyu mtu mwenye roho hii ya kukopa bila mpango anaingia madeni yasiyo ya lazima kwa ajili ya vitu vya starehe. Ukiona una tabia kama hiyo, una sifa hiyo, inatakiwa urudi kwenye mikono mitakatifu ya Mungu, mbele za Mungu, ili Mungu akusamehe na kukusafisha kuondoka na kutoka kwenye hiyo roho. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kuendelea, hauwezi kufanikisha mipango yako, huwezi kufanikisha mipango ya kanisa, huwezi kufanikisha mipango ya nchi kama unakopa ovyo ovyo, unakopa bila mpangilio. Mtumishi wa Mungu, mtu yoyote atakayesikia na kuelewa na atakayesikia ujumbe huu, huwezi kuendelea popote, iwe ni ndani ya familia, iwe ni katika jamii yako inayokuzunguka, kama unakopa ovyo bila mpango wa kulipa. Na huwezi kukopa ukakosa mpango wa kulipa ukaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu utakaposhindwa kulipa utashtakiwa na utafunguliwa mashtaka, unaweza ukafungwa, utakuwa umekwamisha taifa, umekwamisha kanisa, umekwamisha na familia. Bwana Yesu apewe sifa.